Ila juzi kuna mwanangu alinitumia eti message nimsaidie pesa ya mahari.
Mm.
Does it make sense?
Ukamjibu?
Samehe. Vibaya sana. Yaani kwamba nijibu lakini jibu baya kwamba yaani mwanangu unataka kuoa mke wako nini umchukue mkae ndani mle maisha yenu. Alafu mimi ndo nikusaidie kutoa hela ya mahari. Kama ulikuwa uko tayari au unahisi kwamba haujafikia hiyo stage ya kuoa, kwa nini unaoa?
Umegausha.
Eti unakuja kuniomba mimi. Ni mtu ambaye hatujaongea miaka hii.
Zaidi ya miwili au miwili mkuta.
Anakuja tu nitumia sijui wastani vipi? Babu hapa nataka nilipie mahari, sijui nimeshachanga milioni 1 bado 200,000, kama unaweza ukanisaidia. Ndio kitu haki make sense. Hiyo ina make sense kwako?
Sema nakumbuka hichi kitu uliniambiaga wewe, uliniambiaga kwamba Jack Ma, sijui kuna clip gani Jack Ma ulikutana nao ame arrange kieji kwamba ndani ya umri fulani mpaka na umri fulani fanya kitu fulani, umri fulani mpaka fulani. Kwenye hizo umri mambo ya charity, mambo ya kutoa misaada ilikuwa kama ni nafikiri ni 50 kama sio 40 na kitu. So yani kwenye any case yoyote mimi nafikiri bado mimi sipo kwenye age ya kutoa msaada. Ni kwa sababu mwenyewe anahitaji kusaidiwa.
Bado
Yaani mtu hata sio eti oh, mchango wa birthday mchango mimi, yani kama hutaki kufanya si uache.
tukani usipofanya kuna nini? Yaani kama mfano kuna vitu vya kipumbavu. Yaani kama unataka kufanya birthday, yaani usiombe watu mchango eti wa kufanya birthday.
Eh, fanya.
I say kitu cha ajabu sana. Kwani unafanya?
Kwa kama to bless it, to bless.
Kama huwezi kufanya acha kusumbua watu eti hey, bana nichangie nataka nifanye birthday yangu.
Yeah.
What the hell that shit.